Katibu wa Baraza la Mawaziri wa Utumishi wa Umma Moses Kuria hatimaye amejibu ukosoaji unaoendelea dhidi ya Rais Rigathi Gachagua na mpango wa kumtoa serikalini kabla ya 2027. Baadhi ya viongozi wa UDA katika eneo la Mlima Kenya walimtaka Rais William Ruto kumchagua mbunge Ndindi Nyoro kama naibu wake katika uchaguzi wa 2027. Kuria pia alitangaza kumuunga mkono Nyoro. Kuria alisema kuwa Ndindi Nyoro anafaa kuungwa mkono badala ya kupigwa vita kisiasa. Nikinukuu, "Tunapaswa kuunga mkono viongozi vijana katika Mlima Kenya na hivyo Ndindi Nyoro hafai kupigwa vita," Kuria alisema. Nikirejelea chapisho la The Star mtandaoni, UDA MPs back Ndindi Nyoro for Ruto's deputy in 2027. Senator Nyutu insisted that the nomination process for the 2027 election should be impartial. Awali Gachagua aliwakosoa baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza kwa kujadili uchaguzi mkuu wa 2032 kabla ya wakati wake. Kulingana na amri ya pili, baadhi ya viongozi wamekuwa wakijihusisha na mijadala ya kubahatisha kuhusu chaguzi zijazo. Gachagua aliangazia haja ya kuangazia muda wa sasa wa umiliki na akapuuzilia mbali mijadala ya 2027-2032 kuwa haina manufaa na haina tija. Kulingana na wakosoaji wa Gachagua, naibu rais alipuuza nafasi yake ya kuchukuliwa kama kiongozi wa Mlima Kenya kutokana na mtazamo wake dhidi ya viongozi walio chini yake. Kwa sasisho zaidi, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, itakuelekeza katika chaneli yetu mpya, na pia usisahau kusubscribe kwa chaneli hiyo. Shukran kwa kutazama.